Hata shifa pia inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim analijua hilo, mwalimu wa tauhid, imam at-tauhid. Ibrahim alayhi salam imam at-tauhid. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, anajua kwamba mimi ninapokuwa mgonjwa ananipa shifa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tauhid hii ambayo leo kwa Waislamu wengi imepotea. Kwa Waislamu wengi imepotea. Fa'allaqu amalahum fi shifa ala man? Ala atibba wa ala al-adwiya wa ala al-mustashfayat wa ala al-khubara. Wakaweka zile amali yao katika shifa inatoka kwa wale watu ma specialist na madaktari na madawa. Hukuambiwa usiende kwa madaktari na madawa. Nenda, walakin ij'al amalak fi shifa liman? Lillah tabaraka wa taala. Jua kuwa shifa inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe nenda kwa specialist utakayekwenda, nenda kwa tabibu utakayekwenda, nenda kwa hospitali yoyote kubwa unayojua duniani, lakini ashifa min Allah tabaraka wa taala. Akiandika utaipata. Na kama hakuiandika ile shifa, maliza hospitali zote ulimwenguni, magonjwa yatabaki pale pale. Hapa ndipo pale ambapo nimesimama Ibrahim alayhi salam, imamu tauhid, akatufundisha akatuambia wa idha marithtu fahuwa yashfin, na napokuwa mgonjwa yeye ndiye anayenipa shifa. Sasa zile zilizobakia zote ni sababu. Dawa ni sababu, daktari ni sababu, specialist ni sababu. Sisi tukageuza tukafanya ile sababu ndio masdar ya shifa. Ushaona pale Waislamu wanapoteteleka katika masala ya tauhid, hapa ndipo tunapoanguka katika masaili tauhid. Tukafanya sabab fahawalnahu ila almusabbib, ile sababu tukaigeuza ikawa ndio inayosababisha. Ili hali dawa ni sababu tu ya shifa, anaileta shifa haqqan huwa Allah tabaraka taala. Ad-dalil alladhi wa idha maridtu fahuwa yashfi. Rizqi inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi huwa yut'imuni wa yasqin. طيب الانسان ما دوره؟ الانسان ni sababu. Yule aliyekuandika kazi ni sababu, yule anayekupa ujira ni sababu, yule anayekupa malipo ni sababu. Huwa sababun faqat, yeye ni sababu ambaye yuko katika katikati ya ile chain ya wewe kupata riziki, si yeye anayetoa riziki. Ad-dalil wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Tabu leo mwanadamu akageuza sabab ila musabbib, akafanya yule mwanadamu ndiye anayetoa riziki. Ukamwona mwanadamu anafanya biashara ya haram, mwanadamu anafanya katika kazi ya haram, ndani ya kazi ya haram. طيب limadha anta ta'mal fi haram? Asema mimi nikiwacha hapa nitakula wapi? Nitakula nini? Nani atakayenipa riziki? Sasa hapa ndipo Waislamu wengi sisi tunateteleka katika masala haya ya tauhid. Inatubidi turudi katika da'wa ya Imamu tauhid, muallimu tauhid al-awwal Ibrahim alayhi salam, na kabla yake Nuh alayhi salam. Tuangalie hawa mitume waliopita mpaka kwa mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi, wamekuja kusimamisha hii da'wa tauhid ili tuishi nayo katika mioyo, sio tuisome na sio tusikie halafu huku katika maisha yetu tunaishi maisha mengine. Tunajua kuna tauhid, tunajua bi anna Allah ar-raziq, tunajua bi anna Allah huwa musayyir al-umur wa huwa alladhi yudabbiru al-khalaiq, lakini tukija katika masala ya kutekeleza tunakuwa tuna shida.
الله أكبر.